Yes, leo kwenye NBA story kubwa kabisa inatoka kwa kocha wa timu ya San Antonio Spurs Mr. Gregg Popovich ambaye ameingia katika orodha ile ya makocha ambao wameshinda games nyingi zaidi kwenye historia ya NBA na ameshinda game yake 1176 na amepanda mpaka kuwa nafasi ya tano. Gregg Popovich ni kocha wa timu ya San Antonio Spurs. Ameanza kuifundisha tangu mwaka 1996 mpaka mwaka 2017, so ni miaka 21. Kuna mastaa wengi wamepita, kina Tim Duncan, kina Robinson waliopita na wengine wengi, na amepata mafanikio. Ameweza kushinda mataji matano ya NBA ambapo amekuwa ni miongoni mwa makocha ambao wameshinda mataji mengi pia, na ukiachana mataji matano amewahi kushinda kocha bora wa mwaka mara tatu, na vile vile amewahi kuwa kocha wa timu ya NBA All Star ile katika ile NBA All Star Games mara nne. Kwa hivyo Gregg Popovich anabakia kuwa ni mzee mwenye heshima zaidi na amekuwa akizungumzwa vizuri zaidi na wachezaji mbalimbali kuhusu heshima yake. Makocha wengine ambao katika historia, maana nimekutajieni wamekuwa watano. Wa kwanza ni bwana Don Nelson ambaye yeye amepata ushindi katika NBA mechi 1335. Lenny Wilkens amepata ushindi wa mechi 1332. Jerry Sloan ambaye alikuwa ni mmoja kati ya makocha ambao waliwasumbua sana Chicago Bulls alipokuwa na Utah Jazz, yeye yupo katika nafasi ya tatu na ushindi wa point, ana mechi 1221, na Pat Riley yeye ni wanne kabla ya kufika kwa Gregg Popovich ambaye yeye alishinda mechi 1210.
Welcome to the land, number 3, Isaiah Thomas.
Na jana ilikuwa ni siku ambayo Isaiah Thomas amerudi kucheza akiwa sana timu yake mpya Cleveland Cavaliers, na kama ambavyo watu walikuwa wanatarajia timu yake pamoja na wachezaji wenzie kama LeBron James, amefanya vizuri. Amecheza dakika 19 na amefunga point 17. Inamaanisha kwamba alikuwa on fire. Kwa mtu ambaye ametoka kwenye majeraha na hajacheza kwa takriban miezi zaidi ya 4 hivi, inakuwa kidogo inaonyesha kabisa kwamba jamaa amerudi vizuri. Yani kwa tutarajie kwamba moto utawaka kweli kweli kwa timu ya Cavs. Na LeBron James alionyesha kuwa ni mwenye furaha sana baada ya kusikia taarifa kwamba jamaa anarudi rasmi jana, na juzi alionyesha hiyo. Kwa hivyo ile furaha yake sasa inaweza ikarudi, kwa sababu tangu kuondoka kwa Kyrie Irving kidogo ilikuwa inaonekana kwamba walikuwa na struggle, unajua kwa PG kama huyu ilikuwa, unajua tunafahamu uwezo wa Kyrie Irving. So tunapomzungumzia sasa Isaiah Thomas ni watu ambao wanafanana kiuwezo pia na Kyrie Irving. Kwa hiyo simply tunaweza tukasema kwamba Cavs watakuwa ni moto wa kuotea mbali kama ambavyo kama Isaiah Thomas ataweza kuendelea akiwa kama hivi.
The world knows who I am now, and the world knows what I bring to the table. When I'm on the court, I don't have any friends. I'm trying to win, and that's the only goal.
This made me a better and better basketball player, better person, mentally and physically.
I think once I get on the floor, it's going to
Portland on the fast break, keeping your head up. Got it for three. No, it's a long two. Toe on the line for IT, so give him 16.